Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vita imekuwa ni nzito kwelikweli kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Ruby. Vita imekuwa ni nzito kwelikweli kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Ruby. Na Aunty Ezekiel bwana amejitokeza hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hii comment ya shabiki aliyemwambia Ruby kuwa Ruby, please jifunze kwa Zari pamoja na wengine, mwache mtoto wako kwa Aunty Ezekiel amlee, akirudi wacha gubu kupigapiga simu eti mtoto nywele zimenyonyoka, chupi zimefubaa, kufuliwa. Kubali mtoto alelewe na pande zote mbili. Please usiweke kinyongo, mwache mtoto alelewe pande zote mbili. Leo upo, kesho haupo. Alafu Aunty Ezekiel hana baya. Ruby akaja akasema, mtoto ni wa kwangu, usinipangie upuzi, usinipangie upuzi wako hapa. Zawa kwako umpeleke kwenye mikono haramu. Juma Lokole akaja akasema, he, mikono haramu? Huyu Shu atakuwa anamjua sana Ruby. Manake Shu ndo aliye comment sasa. Aunty Ezekiel akaja akasema, ulipomleta ulijua ataenda kukaa Bumbuli. Ulipomleta ulijua ataenda kukaa Bumbuli. Manake ni kwamba Ruby kumbe alimpeleka mtoto kwa Aunty Ezekiel mwenyewe. So Aunty Ezekiel anasema ulipomleta mtoto ulikuwa unajua anaenda kukaa Bumbuli. Haramu, umemfata mwanao mwenyewe na haukutaka kwamba na hakutaki kwamba umemfata mwanao mwenyewe na hakutaki, analilia kubaki huku, wewe uogopi? Kwa sauti ya Suzi Bare, wewe huogopi? Kwa sauti ya Suzi Bare. Suzi Bare ni mwanamke ambaye sasa hivi ana trend kweli kweli, na kamsemo kake hako kwamba wewe huogopi, unaona bwana. Hiyo Aunty Ezekiel anachokisema ni kuwa Ruby alimpeleka mtoto nyumbani kwa Aunty Ezekiel na akaishi naye kwa uzuri kabisa. Ruby akamfuata mwanaye, mwanaye akaanza kulia, hamtaki Ruby, anataka baki kwa Aunty Ezekiel. Anasema wewe hukuogopa, wewe huogopi Ruby huogopi? Yakaja akasema kwamba mimi naogopa kwa sababu kwamba sema Aunty Ezekiel anaga baya. Wewe endelea kufanya mema tu ndugu yangu, mtoto Mwenyezi Mungu atakulipa. Ya kwamba wewe endelea kufanya yaliyo mema kwa mtoto, Mwenyezi Mungu atakulipa. Yakaja akasema Aunty Ezekiel achana naye huyo, anasema kwamba bado Bwana anamtaka, ndo maana aishi kugombana. Watu kama hao wapo wengi sana tu. Kuzaa imekuwa ni sababu tena. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel mtoto anapenda sehemu anayolelewa vizuri. Of course kama Ruby kweli alimfuata mtoto wake alafu mtoto akaanza kulia anataka kubaki kwa Aunty Ezekiel, kuna shida hapo. Yakaja akasema kwamba Aunty Ezekiel si ukawashe vibao kama una mwanasheria timamu. Yakaja akasema kwamba tunafuturu jamani. Yakaja akasema leo mambo ni pambe, content ya bure kabisa ye. Yakaja akasema kwamba naogopa kwa sauti ya Kakadazi. Yakaja akasema pia kwamba Wanyakyusa let's gather here. Yakaja akasema pia kwamba maidia achana naye, atakuwa ana frustration, huyo sio bure. Anasema kwamba akapimwa akili, yani ni waajabu sana, kwani yeye ndio wa kwanza kuzaa, huyo bado anampenda Bwana, hana lolote. Aunty Ezekiel kaa kwa Suzi Bare ndo nimecheka kweli hapo, kwa Suzi Bare ndo nimecheka kweli mpaka basi eti wewe uogopi? Yakaja akasema pia kwamba anaogopa mwaya kwa sababu kwamba mbona mikono haramu nyie. Yakaja akasema kwamba Aunty Ezekiel nimecheka hapo mwishoni. Yakaja akasema Aunty Ezekiel achana na vimbaumbao, ikiwa kuna mrua ya kwamba ikiwa kuna mrua wai kuongeza kilo mge, ana maana gani huyo? Yakaja akasema Aunty Ezekiel shangazi kama shangazi uogopi. Yakaja akasema kwamba Aunty Ezekiel achana naye yule usikute analana maana si kwa kuropokaga huko anaropoka kweli kweli, sijui anavuta bangi ya wapi yani kama kamedata hivyo. Yakaja akasema pia kwamba Aunty Ezekiel we shangazi, mimi nakupenda kweli kweli. Yakaja akasema mko na utoto nyie wote, you need to grow up bwana. Yakaja akasema Aunty Ezekiel mwache asitafute pakufia, maisha yamemvuruga muda wote anatafuta wa kumalizia hasira.
Yakaja akasema Aunty Ezekiel, alafu kinachonishangaza mnamuita anti shangazi wakati anti anaonekana binti, alafu shoga Kidawa ndo anaonekana bibi. Jamani naogopa. Aunty Ezekiel huna baya. Anasema kwamba huna uswahili huo. Aunty Ezekiel umenikumbusha mbali, kuna mdogo wangu alizaa mdogo, nikawa nakaa na mwanae home. Anawaambia watu namnyanyasa sasa, kwamba anawaambia watu namnyanyasa yule mtoto. Sasa siku nikampeleka kwake, yani kwa mama yake, we niliondoka, mtoto alilia akanikimbilia kama mwehu. Anasema kwamba kamwacha mama yake mdomo wazi na majirani walicheka kweli. Yakaja akasema pia kwamba Aunty Ezekiel endelea na malezi mema mpaka mtoto amkatae mazima, hana adabu kabisa huyo binti. Yakaja akasema Aunty Ezekiel twende mbele turudi nyuma, mashangazi tunajua kulea. Yakaja akasema hivi wewe Aunty Ezekiel huoni aibu kumgombania huyo kibenteni au soko limefikia mwisho nini? Kwa mwingine pia akaja akasema kwamba akishapigwa mdomo ataacha. Kwamba Ruby akishapigwa mdomo ataacha. Yakaja akasema na Aunty Ezekiel anavyojua kupigana. Yakaja akasema we kweli? Yakaja akasema ndio. Yakaja akasema kabisa ni anapigana balaa. Yakaja akasema pia kwamba anatuaibishia kwamba anatuaibisha watu wembamba, tunaonekana akili zetu zipo kwenye mifupa na sio ubongo. Yakaja akasema kwamba Yakaja akasema hivi mtoto wa Kusa na Ruby na mtoto wa Yobo na Aunty Ezekiel wanaitanaje kindugu? Yakaja akasema hilo ni mjinga sana, unapenda sana mambo ya wadada. Kwa sababu kwamba nilijua tu wewe jamaa utacomment unapenda umbea kama nini. Yakaja akasema pia kwamba hebu acheni kumwandama Ruby nyinyi ebo. Anasema kwa nini asiampigie Kusa wakati walizaa huyo shangazi akuwepo, si bora ya kwamba si bora ya huyo nywele zimenyonyoka. Mimi za mwanangu zilikatika na pesa nikapewa. Anasema mama wa kambo anayependa mtoto wake ni wema tu, kwamba mama wa kambo anayependa kwamba mama kambo anayempenda mtoto wake ni wema tu. Mwacheni Ruby alee mtoto wake. Mbona huyo Aunty Ezekiel alikosa huduma siku moja tu akamrekodi Kuki na kusema kuwa baba yake Kusa. Kwamba na kusema kuwa baba yake ni Kusa. Acheni mambo ya Kiswahili Swahili nyinyi.